Kwa kifupi tu, nitaenda haraka lakini nitaomba unisikilize. So let your mind, your body and your spirit be here. Isisafiri sana. Wale ambao, tuanze na deductive theory. Wangapi ambao hawanifahamu? Hujawahi kuniona popote kwenye social media, it's your first time. This animal is standing in front of you. Nyosha mkono. Okay. Wangapi ambao wananifahamu? Sasa nyinyi ambao hamnyoshi mnamaanisha nini? Okay, kwa wale ambao wanifahamu, for the sake of those who do not know me, my name is Anthony Luvanda, and most people wananijua kama MC Luvanda. But it is a name that I've been given, hilo MC, kwa sababu ya kazi nilizokuwa nikizifanya. Lakini namshukuru Mungu kwa neema tu nimebahatika kufika chuoni kama nyinyi wengi wenu mlioko hapa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. And then baada ya hapo nikafanya kazi benki ya Diamond Trust, and then nikafanya kazi ya Stanbic, na baada ya hapo nikaamua kustaafu kama shemeji kufanya. Yeye amenizidi, yeye alifanya miezi 8, mimi nilifanya miaka 3 kama sio 4. And then I decided to retire na kwenda kwenye ujasiriamali. Lakini nikaona kwamba haitoshi kuwa mjasiriamali peke yake, nahitaji pia kuwasaidia vijana wengi kupitia kipaji nilicho nacho cha ualimu ili tuweze kusaidiana, maana hali ni tete. Hebu sema hali ni tete. Kama wewe hujui kama hali ni tete, mawili, either unatunzwa na boyfriend au na girlfriend, au wazazi wako wanakupenda sana kiasi ambacho wanakutunza kila siku, ila hali ni tete na wengi tunafahamu hapa, si ndio? So I'm trying to help other people. I have one company, it's called Home of Events Limited. Tunajihusisha zaidi na event planning and management, corporate training, but also inspirational talks. Na tuko kule Dar es Salaam. Na lengo hasa la mimi kuwepo hapa ni tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukasaidiana kuweza kutimiza ndoto zetu. Wangapi ambao wana ndoto hapa? Everyone has a dream, especially when we are kids, sio? So tunapokuwa watoto kila mtu anakuwa excited, anataka kutimiza lengo fulani. Nakumbuka tulivyokuwa watoto, wakati tunatoka nyumbani tunaenda mjini, kila tulikuwa tunashindana na mwenzangu. Namwambia magari yote yanayotokea huku ni ya kwangu, na wewe yanayotokea huku ni ya kwako. Wangapi waliwahi kucheza ule mchezo? Utoto raha jamani. Ila ile inakuonyesha kwamba unataka kufikia lengo fulani, si ndio? Na watoto kama watoto tunakuwa na mtazamo ambao ni sahihi bila sisi kujijua, kwa sababu tunataka vitu ambavyo ndivyo we are pure in our hearts. Na watoto wanajua vitu vizuri. Wazazi watakwambia, hujawahi kwenda na mtoto wako nyumba ya jirani, alafu nyumba ya jirani ni nzuri kuliko ya kwako, alafu sasa yeye wakati wa kuondoka anakuuliza, baba, tunaenda wapi? Kwa nini tusilale hapa tu? Yaani mtoto haelewi anarudije kule nyumbani wakati hapa anaona kingamuzi kinafanya kazi vizuri, kuna channel nyingi za katuni na kuna upepo fulani unapita unabadilisha hali ya hewa, badala ya joto ya nyumbani ya hapa iko vizuri. Chakula unakula cha kujisevia, sio cha kuseviwa. Kuna namna fulani mtoto anakuwa hakuelewi ujue. Au hata wewe mwenyewe umepanda gari la lift. Ushawahi kupanda gari? Umezoea kupanda daladala, sasa ukaenda kupewa lift, kituo chako cha kufika kushuka kimeshafika, ila hujishughulishi na habari ya kushuka. Au na maisha haya kuna vitu tunatamani vizuri, si ndio? Lakini unapokuwa sasa you get conditioned. Wazazi wako wanakucondition, acha hiki, usifanye, hapana, usifanye hapa, fanya hiki, somea kile. Na hata ukifika shuleni sasa mambo yanazidi kubadilika. Inafika mahali mwalimu anakuambia wewe sasa kwa sababu unapatapata hii, wewe utakuwa mwanafunzi wa C na wewe utakuwa mwanafunzi wa A. Unishaanza kutolewa uwezo wako. Kumbe tu inawezekana siku hiyo wakati mtihani unakuja ulikuwa unaumwa kichwa. Lakini hapa na kitabu kinachosema kwa nini sasa vipanga wanaofanyia kazi vilaza wakishamaliza shule, na kwa nini wale wanaopata B plus na B plain wanaenda kufanya kazi serikalini.
Why A students work for C students and B students work for government. Hiki ukakitafute ukisome, uelewe. Especially wale ambao mnafaulu faulu darasani, ni vizuri mkajua. Kwa sababu inawezekana ukitoka hapa utajikutamo unaenda kufanyiwa interview na mtu ambaye alikuwa ni kilaza. Kwa hiyo naomba mgeukie jirani yako mwambie usinichukulie poa. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo nataka nikufundishe leo ni jinsi ambavyo maisha yana tabia ya kugeuka. Alafu yule aliyoko mbele anaweza kuwa nyuma na yule wa nyuma anaweza kuwa mbele. Sasa ni vizuri, na maisha yanaandaliwa tangu siku unazaliwa, maisha yanaendelezwa unavyozidi kukua, na ulivyo hapa sasa hivi unatengeneza maisha. Lakini ngoja nikwambie kitu kizito tena. Wale wote ambao mko vyuoni, maisha yameshaanza. Mwambie jirani yako maisha yameshaanza. Ndio maana uvae uniform. Maana kuna wengine bado mnafikiri ni wanafunzi tu. Ah, mimi mwanafunzi, mwanafunzi, umeshakuwa. Hata kama unaitwa baby, hiyo baby anakuambia tu, lakini mwenzako anakuangalia, baby wewe ndevu zimeshaota kweli? We baby mtu mzima, uwe makini kijana wangu, unapozidi kuambiwa baby na wewe ndevu zimetoka, kaa. Kikwete aliwahi kusema akili za kuambiwa fanya nini? Changanya na za kwako, wewe ni mtu mzima sasa. Kwa hiyo maisha yameshaanza. Sasa kama maisha yameshaanza, kuna changamoto ambayo tunakutana nayo sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kuwa chuoni. We have the level of expectancy that after I finish school, after I have my degree or my diploma or my master's, then the job is guaranteed. Is that not so? Is that so? If I was in Lagos, I would have asked you, is that not so? Unatarajia kwamba nikitoka hapa nitakuwa mhasibu, nikitoka hapa nitakuwa mkurugenzi, nikitoka hapa nitakuwa marketing officer, kwa sababu tu nimesomea PR and marketing. But can I tell you, mmeambiwa hapa kuanzia asubuhi, mkapewa na takwimu za kisayansi kwamba maisha yamebadilika. Sasa unajua ni vigumu sana kubishana na sayansi. Labda uwe mtu wa kiroho kiasi ambacho unaweza kutembea juu ya maji kama Yesu. Ila kwa kweli kiutaratibu, hata Mungu mwenyewe huwa hapendaki kubishana na sayansi. Kiutaratibu. Mara chache chache sana anaweza kaipinga, lakini kiutaratibu Mungu mwenyewe hapendi kubishana na sayansi. Ndio maana siku zote jua linatokea mashariki, linazamia wapi? Magharibi. Hiyo ni sayansi. Sasa tukikuona hapo sasa, unaona jua linazama, unasema jamani, nini kinatokea? Nini kinatokea? Tunajua huyu hajawa hapa muda mrefu, sio? Au tumchukue tumpeleke Mirembe wakampime kidogo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeambiwa katika sayansi ya takwimu, kuna kitu kinachoitwa ratio. Wanaomaliza na wanaochukuliwa, hizo kanuni zinakinzana, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe ambaye uko hapa ukajiandaa sasa for the future. Wanasema the best way to face the future is to be prepared for it. Sasa moja ya maeneo ambayo huwa nawafundisha vijana wengi, na hapa tulikuwepo mwaka 2015 Novemba, sio? Nifikiri shemeji yupo, kumbe ameshatoka. Tulikuja hapa Novemba, nakumbuka yule dada alikuwepo. Mpigeni makofi yule. Anaitwa nani? Mambo ya modeling na nini. Alikuwepo. Hebu simama bwana. Huyu ndo namkumbuka kwa sababu ya kipara chake, maana tunanyoa wote vipara. Mpigeni makofi yule dada. Ana moyo wa kujifunza. 2015. Na niliwaambia hapa, niliwaletea mtu anaitwa Sheria Ngowi, mnakumbuka? Nafikiri wale finalists ndio mnakumbuka. Nikawaambia you need to think beyond employment. Ufikirie zaidi ya ajira, kwa sababu if you don't think beyond employment, you will have so many dreams, And then you find out kwamba dreams zako zinakwama mahali kwa sababu moja ya vitu vitakavyokufanikisha ndoto yako ni fedha. Hebu sema fedha. Money. Sasa pesa zina njia nyingi ya kuzileta kwako. Tatizo ni kwamba tumefundishwa njia moja tu ya kutafuta hela kwa njia ya nini? Ya kuajiriwa. Wale ambao mko chuo mnafahamu kabisa. Ulivyoanza, twende taratibu. Hesabu za magazeti hizi sasa nataka kutoa. Darasa la kwanza mpaka la saba miaka mingapi? 7. Tukiongeza form 1 mpaka form 6 miaka mingapi? 6 ile. Ukijumlisha na 7 inakuwa ngapi? Chuo unasoma miaka mingapi sasa dada? 3. Ukiongeza na ile uliyopewa, jumla miaka 16. Wanachokuandalia ni kitu uajiriwe mahali. Sasa ikatokea kile ulichoandaliwa baada ya miaka 16 hakipo. Kuna vitu viwili. You either commit suicide or you blame everyone else like most people do. So I came with a solution that we need to think beyond employment. Lazima tuanze kufikiria zaidi ya ajira. Tunafanyeje? Kwa sababu tukiendelea hivi tulivyo tutakwama. Unatamani kutimiza ndoto zako, lakini ile njia mojawapo ya kutimiza ndoto yako ndio imeblokiwa. Unafanyaje? Unajua kuna wadudu wanaitwa sisimizi. Ushawahi kumuona sisimizi? The ant. Sisimizi kama wanaenda hivi, ukamwekea kizingiti, ana mambo kama mawili au matatu. Atapita pembeni au atapita juu au atapita mkono wa kushoto. So you are supposed to be like that. And if you embrace today, this is my recommendation. If you embrace today, of which you have to, you have no choice. If you embrace today entrepreneurship, it will provide a lot of solutions for the problems that you are facing today. That is my premise. My ombi langu siku hii ya leo, anza kujifunza kufikiria na kuapply sekta ya ujasiriamali. Sasa najua wengi hizi ni habari njema, lakini pia zinaweza kuwa habari mbaya kwa mtu ambaye kwa miaka 16 ameandaliwa kuajiriwa, alafu leo unamwambia I think beyond employment. Hiyo ni ngumu ndugu yangu. Lakini sasa tunafanyaje? We must push this agenda to move forward. Why? Tumeshajua kwa nini we need to think beyond employment. Sasa nikianza kuongea namna hiyo, tunatakiwa tuwe na masaa matatu, na mimi leo sina masaa matatu. Nataka niongee kwa dakika 20 tu tumalize haya mambo. Nitakwambia wapi unaweza kupata more. Kuna sababu nyingi zimetufanya tufikie hapa tulipo, lakini sitaki kuzitaja leo, nimeshazitaja kwenye DVDs, sina huo muda wa kurudia, tutazifikiria baadaye. Lakini nataka uanze kujua entrepreneurship kitu inachokifanya ina create. When you don't see the way, you create the way. If you are waiting for employment, what you do, you are waiting for another person to create the way for you. But if you become an entrepreneur, you create the way for yourself. Entrepreneurs are the people who create jobs for other people. Sasa hiyo ni ngumu. Hebu sema ngumu. Ni kazi ngumu sana. Wewe unaandaa alafu unawaalika wengine waje wafanye, na unawajua walivyo wavivu, walivyo wakorofi. Lakini palipo na ugumu ndipo pana mambo mazuri. Hello? Ndio maana usishangae mwenye kampuni analipwa milioni 30 kwa mwezi, wewe mfanyakazi ambaye inawezekana unafanya kazi kwa juhudi kuliko yeye, unalipwa milioni 1. Usimchukie, mshukuru Mungu, muombee aishi maisha marefu, kwa sababu akifa inawezekana unakufa. Sasa maana wengine mnakuwa tu na hali ya chuki tu. Hebu angalia, hivi umeenda HR, umeona wanavyolipwa. Yaani sina kuhangaika kote hapa, nalipwa milioni 1 tu, alafu mtu anaondoka na bonus ya milioni 30. Kuna kichekesho kimoja cha Bwana Kingo kilitolewa wakati fulani. Bwana mmoja alikuwa ofisini na mwingine anagongelea misumari kule. Alafu yule mwingine yuko ofisini. Wakati anagongelea misumari, kazi yake ilikuwa ni kupigilia, kutengeneza makabati. Baadaye akamfuata akamwambia, unajua mimi nimekuvumilia muda mrefu we bosi, leo ngoja nikuchane.
Ambia, unataka kunichana mimi? Ambia, Yaani sisi tunapigilia makabati kule, wewe umekaa tu hapo unasoma gazeti. Ambia, sasa tugawane. Wakati mimi nasoma nao ulikuwa unakimia umande. Kwa hiyo wewe piga kazi na mimi nikae huko. Kwa wakati mwingine unaweza kumchukia bosi, lakini inawezekana yeye ndio mwanzishaji wa kampuni. Ni ngumu lakini meza hivyo hivyo, si ndio? Sasa msiogope ujasiriamali. Mjasiriamali ni mtu ambaye ana create vitu. Naomba nikupe skills 7 ambazo unatakiwa kuzianza kuzidevelop leo leo. Hebu sema leo. Sasa hivi. Yaani hizi 7 uzishike na uanze kuzifanya sasa. Unavyozidi kuziendeleza ndivyo ambavyo maisha yako yatabadilika na utakuwa unajenga premises za kuwa better entrepreneur today. And these skills hazijalishi uko mwaka wa kwanza, uko mwaka wa pili, uko mwaka wa mwisho, au ni lecturer au ni nani, hizi zinatakiwa uzijue mapema. Haijalishi una biashara au huna biashara, ni lazima uanze kujifunza sasa, kwa sababu ni maisha ya kila siku, it's a lifestyle. Cha kwanza, communication skills. Hebu sema communication skills. Jinsi ya kuwasiliana. If you have a product but if you don't know how to communicate, utabaki na product yako. If you have a service but if you don't know how to communicate your service, utabaki na service yako. Lazima ujifunze the art of communication. Tunawasiliana vipi na watu? Unaweza ukawa na mambo mazuri, lakini ukikaa nayo wewe mwenyewe yatakuchachia. Hebu sema yatakuchachia. Kwa lazima ujifunze jinsi ya kucommunicate. Na communication nyinyi mnafahamu, mmejifunza communication skills, si ndio? Sasa sihitaji kuingia sana huko ndani. How do you drive your idea or your concept to another person? Inawezekana watu wengi sana mnalalamika kwamba hamna pesa za kuanzisha biashara, lakini kumbe nilichokosa ni communication skills tu. Kuna mtu mwingine ana hela za kutosha, lakini hajui afanye nini. Wewe ukiweza communicate idea yako, hela zimekuja. Kuna vitu vinaitwa business plans. Wengi hatujui jinsi ya kuandika business plan. Tukiwaita hapa kwenye interview kama mlivyosikia hapa, wengi tunatotemeka. Ofisi na AC lakini viganja vimeloa maji. Unamwambia mimi na experience ya miaka 2, huku unanyosha 3. Na experience ya miaka 2. Sasa unaona Wazalamu wanasema zindongwa mbali zitendwa mbali. How do you communicate? Unamwangaliaje mtu? Una shake hands vipi? Wakati mwingine mafanikio yanakuja kwa jinsi tunavyomsalimia mtu. How do you relate with the other people here? Hapa hapa, anza leo. Ukipewa presentation, usikimbie. Kuna watu mkiitwa kwenye seminar, mmepewa kigroup cha kutengeneza swali kulijibu, wewe unawachia wenzako. Mimi nitaenda library nitaandika, nyie ka present, nenda ka present. Unaogopa kuongea mbele ya watu. You kill yourself. Hapa ndio chuoni pa kujifunza. Hello? Usiogope kujifunza. Katika mahali unapotakiwa kujifunza kuliko eneo lingine ni hapa chuo. Nikazie hapo eh? Management wanaambia nikazie. Hapa ndio mahali pa kujifunza. Wanasema ni hatari sana ukamaliza hapa alafu hujajifunza kitu. Wanajua kutokuwa na hela ni mbaya. Ila ukiwa huna hela alafu huna mafunzo, ubaya wako unaongezeka. Labda uwe na sura mbaya. Sasa hapo ndio hatari zaidi. Huna hela, huna mafunzo na sura tena huna. Sasa ndugu yangu, maisha mbona yatakugonga na utashindwa cha kufanya sasa. Na kalio huna sasa, basi mambo haya. Sasa afadhali basi hichi kimoja. Unajua ukizaliwa ndivyo ulivyozaliwa, si ndio? Hayo tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini hata vya kujifunza jamani. Vya kujifunza. Hivyo tunajifunza. Hello? Kwa hiyo ujifunze kucommunicate. Raise the level of confidence. Utafiti umefanyika umeonekana kwamba Watanzania hatuna confidence. But confidence is a skill. Hebu sema skill. And all skills are learnable. Skills zote unajifunza, huzaliwi nazo hizo, sasa unajifunza.
Kama vile kutumia kompyuta. Unajua nyinyi siku hizi mna raha kompyuta mnakutana nazo tangu utotoni. Sisi ilikuwa enzi zetu, ili umalize shule, moja ya course unatakiwa kufanya ukimaliza form 4 inaitwa English course and computer. Hivi bado mnasoma ya computer? Siku hizi zimekwisha, maana tayari unajua, sio? Akulikoshika ni ka computer. Sisi enzi zetu ibidi uende ukasome course ya computer, kwenda kutype na donoa donoa ta, kufungua email dakika 30 mpaka muda unaisha wa internet. But it was a skill. Now I can type hata bila kuangalia kule. Wewe kama unataka kujua hiyo ni skill, mtafute mtu mwenye kitochi, alafu namba zimefutika zile, lakini anatuma message pa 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 pa. Eh? Wewe ukipewa hiyo unashindwa. Sasa ndio hapa, je, iko wapi? Mwenyewe anaijua. Kwa hiyo hivi vitu unatakiwa kujifunza mapema. So kuna mtu aliwahi kusema, when you open your mouth you tell people who you are. Unapofungua kinywa chako unawaambia wewe ni nani. Na kuna mwingine aliwahi kusema, yamtokayo mtu kinywani mwake ni yale yaliyojaza moyo wake. Sasa umejaza vitu gani hapo? Na vilivyojaa moyoni havitolewi tu. Kuna namna jinsi ya kuvitoa, inaitwa communication skill. Ujifunze jinsi ya kuvitoa. Ukifanikiwa kwenye communication skills, utakuwa mjasiriamali mzuri sana. Unaweza ukawa na PhD, but if you don't know how to communicate your PhD, you are doomed to fail. Ndio maana sasa hivi hata ukiwa mwanasheria lazima ujue kucommunicate. Ukiwa daktari lazima ujue kucommunicate. Skill namba 2, lazima ujifunze kuuza, inaitwa sales skills. Learn how to sell. Ujasiriamali una involve kusell, kuuza. Hakuna mauzo, hakuna mapato. Kumbuka tunataka kutengeneza vipato, si ndio? Ili upate utengeneze dream yako. Sasa lazima ujifunze kuuza. Ujasiriamali una involve selling of a product of service to another person. And in this world kuna watu wa aina mbili tunapokuja kwenye ulimwengu wa sales. Kuna watu wanaouza na kuna watu wanaouziwa. Kuna wanunuzi na wauzaji. Na siku zote anayeuza ndiye anayewin. Wewe ukinunua unatoa, anayeuza anafanya nini? Ndugu yangu, naomba kuanzia leo tafuta kitu cha kuuza hapa chuo. Kiwepo, unauza. Hata kama ni karanga uza. Sasa tatizo sasa Luvanda, mimi na usomi wangu huu nianze kuuza karanga kweli? Hebu tuheshimiane mtumishi. Sasa mimi nasema wewe kaa karagabao jinsi ulivyo, lakini ningekupa historia yangu kwa sababu ya muda, sina huo muda. Mimi nilianza kuuza chips mayai nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Chips, hebu sema chips. Chips na maji. Hivi saizi ikiwa tamasha kama hili, mimi nishauza maji. Tenda ya maji, nani amechukua tenda ya maji hapa? Lazima nichukue hiyo tenda. Chips ndio chakula cha haraka haraka wanafunzi wanachokipenda. Na kipindi hicho nilikuwa kiongozi wa shirika linaloitwa TAFES. Unafahamu hivi TAFES iko hapa? Ipo? I was the president of TAFES. Na charanga pale mayai, watu wanakuja. Mheshimiwa Rais ndio wewe? Naambia sasa hapa urais weka pembeni, hapa kazi tu. Naomba unataka sahani ngapi? Lakini wakati wananicheka, leo hii mimi ndio nawacheka sasa. Kwa sababu maisha yamebadilika. Jifunze kuuza. The number one person that you need to sell, to know how to sell, is yourself. How do you sell yourself? If you write a CV, you are selling yourself. Na Kevin amewambia hapa, the number one question they will ask you is what? Au mmeshasahau? Tell us about, which means how can you sell yourself? Sell is a skill. Unawezaje kumuuzia ice cream mtu ambaye anaishi kule Iceland? Mweskimo. Unajua Waeskimo wanaishi Antarctica kule. Unaweza kumuuzia ice cream. Sasa kama unashindwa kumuuzia ice cream yule, bado huja master sell. Jifunze kuuza sasa hivi. Learn, kwa sababu utaanza kujifunza kitu kinachoitwa rejection. Upeleke product yako, watu wakuponde, wakurudishie, wakutukane, wakucheke. Wanapozidi kufanya vile, wanakujenga wewe zaidi. Ukitoka mtaani hutapata shida ya kuuza.
Lakini ukisubiri mtaani ndio ufike ndio uanze kufungua, bwana unajua uncle, kama unavyoona hivi jamani, tumezunguka karibu mwaka wa pili sasa hamna kazi, basi naomba mtaji nifungue kibanda cha M-Pesa. Kitakufa hicho kibanda, hujui jinsi ya kuuza, kinakufa. Swala sio kuanzisha biashara, swala ni how do you sustain that business. Skill number 3, customer service. Hebu sema customer service. Hizi unatakiwa uanze nazo whether una biashara huna biashara. How do you relate with other people? Wengine hapa hata nilivyowaambia kupiga makofi hawakupiga makofi, pamoja na kwamba hawajalipa kiingilio na wamepata value. Hata makofi yapigi. Sasa huyo akifungua duka mtumishi, ujue tu mtagombana kabisa. Hebu fikiria sasa, nyinyi mmekaa mbele, ndio gharama yenyewe hiyo ya kaa mbele. Eti dada, tangu umefika asubuhi, huu mzigo tuliokupa leo unafikiri unaweza kuwa na gharama ya utakiwa ulipe kiingilio shilingi ngapi sasa? Kwa mahesabu yako ya haraka haraka.
10,000. 10,000.
10,000. Madam, wewe unafikiri ulipe shilingi ngapi?
Kwa kweli sijaweza kumeasure the value. Yeah.
Sasa wamekaa pamoja ila majibu tofauti, si ndio? Ila angalau kuna value kidogo wameweka. Sasa katika vitu ambavyo unatakiwa kufanya ni kuappreciate. Customer service is about appreciating. How do you appreciate your fellow student? How do you appreciate your fellow colleague? Anza sasa. Customer service, tunafanya training ya customer service. 95% of customer service is about attitude. Your attitude. Unaingia dukani kwa mtu, unamuuliza, "E bwana, hii shilingi ngapi?" Kwani wewe huoni bei hapo? Watu wengine jamani. It's about attitude. Unachukua maugomvi ya nyumbani, unapeleka ofisini kwako. Duka umefungua mwenyewe, bado unatugombeza sisi. Attitude. Attitude inaanza kujengwa na jinsi unavyowatreat marafiki zako. Hiyo ndo customer service. Amekuomba peni. Huyu kijana amekuomba peni. Jinsi unavyomhandle hiyo peni sasa ni customer service. Havinaga tofauti. Usije ukafikiri ukianza kazi ya kuajiriwa au umefungua biashara utakuwa tofauti, kwa sababu kule unaenda kutoa huduma. Kwa hiyo anzeni kujifunza sasa hivi the way you treat other people. Hiyo ni ya ngapi sasa nimeshakupa? Ya nne, time management. Kutunza muda. Wazungu wanasema time is, na sisi tunasema nini? Kill what? Kill time. Unakutana na mtu pale yuko town pale, bwana vipi? Ah, napoteza poteza muda kidogo alafu nisepe home. You just ni kupoteza sasa muda, maana hauna thamani yoyote. Lakini ngoja nikwambie, if you learn today, from today onwards, whether you have a shop or you don't, whether you have a business or you don't, if you cultivate this skill, this ability, this attitude ya kutunza muda, itakusaidia sana kwenye biashara. Biashara nyingi sana za Waafrika zinakufa kwa sababu hatuthamini muda. Kwanza tunachelewa kufungua, pili tunawahi kufunga. Nirudie hapo eh? Watanzania wengi, sijui huko Arusha, lakini huko Arusha is even worse. Dar es Salaam watu wanachelewa kufungua biashara alafu anawahi kufunga. Sijui anaharakisha wapi. Yaani ukiwa unakaribia kufunga duka ukaingia, yeye anakaribia kufunga alafu unaingia, unaona amekasirika. Ah, sasa mimi nitaka kufunga huyu naye. Tena ukiwa unafanya window shopping ndio kabisa. Eti uzunguke alafu utoke hujanunua kitu, anaweza hata kukutukana na ni mwezi mtukufu. Lakini huwezi jua niliyeingia ni nani na nilichokiangalia kama kipo hakipo, kesho nitakuja kununua vingapi? Si ndio? Hey. Nimeacha maduka mangapi nikaingia la kwako? Sasa jifunze kutunza muda, kuuthamini muda. Ngojeni niwaambieni, muda jinsi ulivyo ni sawasawa na mtu anakuwekea milioni 8 kila siku kwenye akaunti yako. Alafu anasema usipozitumia kwa siku naziondoa zote, zinakuja nyingine. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu jinsi ya kuzimaliza zile milioni 8 kwa siku.
Hivi ingekuwa wewe ndo unapewa hiyo account ungefanyaje? Sasa yule anajuta hiyo shughuli nayo. Si ungehakikisha zinaisha zote, sio? Maana ukitumia milioni 2 zile milioni 6 zinaondoka zote. You could be planning to buy a new car, planning to build a good house, because you know every day 8 million it will come to you, and then for you to have more it depends on how you have used it. Ndivyo ilivyo na siku unayopewa masaa 24. Ukiona jua limenyanyuka likaenda likazama, halirudi. Kwa hiyo jinsi ya wewe kuweza kutengeneza kipato inategemea na hilo jua lilivyonyanyuka, limetumiaje mpaka linaenda kuzama. Na kila siku utapewa na siku hazifanani. Sasa labda kama uwe na uwezo wa mtu anaitwa Yoshua, niliambiwa kwenye msahafu wa Biblia alisimamisha jua. Na yenyewe alisimamisha mara moja tu, alisimamage siku nyingine. Wewe ukijaribu kusimamisha halisimami. Jaribu. Use your time effectively. Because if once you have a discipline of time, you will know that time is money. Kuna mtu anaitwa Jim Rohn aliwahi kusema hatulipwi kwa idadi ya masaa tunayofanya kazi. Wengine mnafikiri kwamba mnalipwa masaa 8. Si mnaambiwa mnafanya kazi masaa 8? Haulipwi kulingana na masaa unayofanya kazi. Unalipwa kulingana na thamani unayoiweka kwenye masaa unayofanya kazi. Ndio maana kama mko hapa mnasoma lakini mnafanya kazi, utagundua kwamba pale ofisini kwenu kuna mtu analipwa milioni 1 na wewe unalipwa 600,000 wakati wote mnafanya kazi masaa 8. Kwa nini? Kwa sababu ya thamani mnayoinsert kwenye kila masaa. Kwa hiyo wote mnafanya kazi masaa 8 ila thamani mnatofautiana. Sasa jifunze kuanzia leo kuheshimu muda. Hello? Time management. If you want to become effective entrepreneur, start respecting people's time. Lakini hiyo ni discipline unatakiwa kuicultivate ukiwa chuo. Sasa hivi usichelewe lecture. Wanasema kuna wengine hapa lecture kila zinapoanza wewe ndio unakuwa wa mwisho. Yaani mpaka lecturer amekushika. Jamila, you again my dear. Because anajulikana ni wewe. Anza ku create your culture sasa hivi. Wanasema mbwa mzee huwezi kumfundisha sheria mpya. Kuna vitu vingine ukishatoka mtaani huwezi kufundishika tena. Maana utakuwa ushakomaa. Hello? Skill number 5. Is it number 5 or number 6? Financial management. Know how to manage your finance. Learn. Pesa hiyo hiyo. Wakati watu walikuwa wanaandamana chuoni, hela hazitoshi, bumu halitoshi, mimi nilikuwa natumia pesa hiyo hiyo kwenda kufanya kazi ya kujitolea kama nauli. Wakati ile kazi kule nilikuwa silipwi. I was managing my finance. Mpaka leo hiyo tabia haijaniacha, jinsi ya kumanage kidogo nilicho nacho kupata vingi. Kule kwenye YouTube account yangu nitawapa baadaye. Nimetoa actually sio tu kwenye YouTube, kuna nyingine iko hapa nafikiri unaweza ukapata. Iko wapi sasa? Hapa nazungumza 8 business ideas ambazo unaweza ukazianza bila kutumia hata shilingi 10. Maana wengi nikiwaambia anzisheni biashara, Luvanda mtaji hatuna. Namwambia sasa nikikupa milioni 50 utafanyaje? Kwanza nitaziweka benki kwanza zitulie kwanza. Kumbe sasa tatizo sio mtaji. Tatizo ni wewe mwenyewe. Hebu sema tatizo mimi. Maana nikakupa hapa milioni 500 utafanya nini sasa? Eti dada nikakushushia milioni 500 zikaja hapa. Unajua nikigawa milioni 500 hapa kuna wengine mtashindwa kunyanyuka hapa. Hapa hapa mna pass out hapa hapa. Mimi nakwambia hayo makinikia tukaambiwa tunapewa hizo pesa. Kuna wengine wanaweza wasiamke asubuhi. Hizo milioni 500 nikazigawa hapa, wengine mtakaofanikiwa kunyanyuka tunaweza kukuta viti vimeloa hapa. Wengine mtakaofanikiwa kutoka hapa mnaweza mkashangaa badala ya kupanda gari la kwenda Njiro ukapanda la kwenda Kijenge Mwanama. Wale mtakaofika nyumbani inawezekana asubuhi mkashindwa kuamka. Maana ukilala unaona pressure inapanda, pressure inashuka. Pressure inapanda, wataniibia, watafanya nini? Unaziangalia zipo, hazipo. Unakufa kabla.
Sio pesa. Wengine tukasema tuwaachie sasa hizo, mkazifanikiwa kuzifanyiza kazi. Baada ya miaka miwili nikakuita, zile milioni 500 ziko wapi? Acha tu, Mungu mwenyewe ndo anajua. Simsingizie Mungu, ni Mungu na wewe mnajua mmepeleka wapi. Kwa hiyo tatizo sio pesa. Tatizo is how you manage money. Don't let money manage you. Let you manage money. Kuna wengine hapa mkipata boom, hamtulii viwoni. Yaani unakwenda huku utaenda huku, likisha boom ndio anapata akili ya kusoma. Sasa ndio boom limekwisha, sasa ndio anakaa darasani anasikiliza. Asikilize lecture na boom limeshaingia kwenye account. Subutu. Sasa wewe hata mshahara ukija umeshalipwa, umefanikiwa umepata kazi, mshahara ukaingia, huwezi kutulia mpaka mshahara umeisha. Na hii ni tabia tulifundishwa tangu tukiwa wadogo. Wale mnaosoma boarding, mnakumbuka ile pocket money? Ile pocket money ya kula njiani, hela ya njiani, unaikumbuka hela ya njiani? Yaani kwa kadri unavyokaribia stendi ndivyo unavyoongeza matumizi. Yaani kuna namna kwamba sasa hii ilikuwa ya njiani, inakuwaje inafikia mwisho? Inabidi sasa uanze kununua mahindi ya kuchoma, mayai na nini. Watakoma huko bwenini usiku utakapokuwa unachafua hali ya hewa. Sasa kale ka utamaduni tunakachukua hako sasa. Unaenda nako. Why? Because you don't know how to manage your finance. I urge you today, from today onwards, learn how to manage your finance. The little money you have, you can do a lot with it. Kuna dada mmoja alikuja pale ofisini kwangu, hana cha kufanya. Amemaliza chuo kama wewe. Analia, Luvanda, nakaribia kufukuzwa nyumbani. Nikamwambia, wewe mtoto wa kike unafukuzwa nyumbani? Anasema, baba yangu mimi ni mwanajeshi. Nikamwambia, kwa nini asikutafutie kazi jeshini? Anasema kazi hamna. Nimeenda huko ameniona rojoronyo, nimerudishwa. Maana sasa kule hamna wigi, huwezi kuweka wigi, unaambiwa kunyoa. Alipoambiwa kunyoa nywele akakimbia. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia sasa kumwangalia, lakini simu aliyoshika, simu yenyewe ni 1.2 kama sio 3. Simu, achana na wigi, kuna ile wigi la Brazilian, hilo ni original. Sio yale mawigi ambayo, maana wigi ukishaanza kulipiga piga hivi unakorokochoa hivi, hilo sio wigi. Tunazungumza lile wigi ambalo unafanya hivi, yani lipo. Sio lile la kupiga hivi. Dada huyu nikamwambia sasa mimi ninajua. Sasa nikamwambia kwa nini tusifanye kilimo? Maana kilimo sasa hakimtupi. Unasema jembe alifanya nini? Alimtupi mkulima. Tukaanzia hapo. Anza Luvanda, sina mtaji na baba amesema hataki kunipa mtaji. Nikamwambia hii simu shilingi ngapi? Na ilikuwa ndo mpya mpya. Alipewa birthday gift. Sijui ilikuwa ni boyfriend, sio ni kaka, maana baba mwenyewe mjeshi. Kwa I'm sure ilikuwa ni boyfriend. Nikamwambia sasa tuuze hii simu hata kwa bei ya hasara. Ninachokitaka mimi tupate 900,000 tu. Twende Morogoro, nikakuonyeshe shamba, ulime matikiti, uuze sasa. Akaniangalia kama anioni, na mimi nikamwangalia tu hivi. Sasa Luvanda mimi nikamwambia sasa nikamwambia nikiuza sasa hiyo Insta tuache kwanza. Maana Insta yenyewe wanaomfollow si watu wanne, lakini amefollow watu 3000. Sasa mbona unawafollow tu wengi? Nikamwambia sasa hii smartphone tunauza, tununue kitochi kwa muda. Tukabishana pale, lakini baadaye alinisikiliza, tukauza ile simu kwa bei ya hasara milioni 1. Sasa kumbuka tulikuwa tunataka 900,000. Kwa hiyo tuna bonus ya ngapi? 100,000. Bahati nzuri kuna rafiki yangu ana mashamba mengi. Nikamwambia bwana huyu mkatie kipande hiki, na wale vijana wako pale shambani nikamwambia mfundisheni jinsi ya msimamieni shamba lake. Nikamwambia rafiki yangu huyu ni mtu wangu wa karibu, msaidieni. Yule dada sasa hivi nikimwambia nataka 500,000, haichukui dakika 5 atanitumia. Nachotaka kuambia maisha yake yamebadilika sasa. Kwa kutumia hiyo 900,000 tu alipiga kazi. Nikamwambia sasa wigi inabidi uache nyumbani, funga kilemba, ni shamba sasa, maisha tofauti. Akaingia shamba, maisha yake yakabadilika. Sasa hizo smartphone anazo nyingi.
Ni swala la financial management. Usiseme huna hela. Nikikufanyia evaluation, hela ulizonazo ni nyingi mno. Wengi mna vitu ambavyo hamvihitaji, vinaitwa liabilities. Focus on making assets. Ya mwisho namalizia. Ni ya sita hiyo. Sasa hapa nimeandika ngapi? Ziko sita. Sita. Hiyo ya saba nitawaambia mahali pengine pa kuipata. Leo ngoja tuongee sita. Kwa hiyo ni ya sita sasa na ya mwisho. Nataka nikupe zote? Jaza ujazwe. Hiyo nyingine nitakwambia hapa, usipate shida, nitakwambia. Ya mwisho ni networking. Hebu sema networking. Networking. Jifunze ku network, kuongeza mtandao wako. Sasa hii imeshasemwa sema hapa, inawezekana haikutamkwa neno networking. Kuna mtu anaitwa Brian Adams, nilimsoma nikiwa chuo kikuu. Hivi vitabu vingi nilivyovisoma haviko library. Brian Adams ameandika kitabu kinaitwa How to Succeed. Ndio kitabu changu cha kwanza kabisa kwenye personal development. Kitabu changu cha pili ni cha Robert Kiyosaki, Rich Dad Poor Dad, ambao mtiririko wake mwingine ni huu alioandika. Anasema ili uweze kufanikiwa ni vizuri sasa ukawa na mtandao. Hebu sema mtandao. Ukawa na mtu anaitwa mwanasheria, rafiki yako. Choose strategic friends. Marafiki tunaruhusiwa kuchagua, ndugu ndio haturuhusiwi kuchagua, tunazaliwa nao. Kwa ukikutana na ndugu yako, kakako mkorofi, dadako mkorofi, umezaliwa naye, huna jinsi ya kuchagua. Ila rafiki unachagua. Akikuzingua unapiga chini, unaenda mwingine. Ndio utaratibu ulivyo. Yani ni haraka tu, yani sio swala kujiuliza mara mbili. Unapiga chini unachagua mwingine. Maana wako wengi sasa. Tumeambiwa Tanzania kuna watu milioni ngapi? Wako wengi tu. Sasa unaangalia huyu ndio akufa naye na kuzikana. Siku ya mazishi anaweza asije. Mimi nakwambia ni kwa sababu tu hatuonagi wanaokuja kwenye mazishi yetu, lakini Mungu angekufunulia ungeshangaa yule rafiki wa ubani wakufa na kuzikana siku ya mazishi asije. Kwa hiyo chagua strategic friends. Lazima uwe na network ya watu ambao ni wataalamu. Uwe na mwanasheria, uwe na mhasibu, uwe si na daktari. Hao wanaitwa strategic friends. Mmemsikia mama wa Eagle hapa alivyokuwa anasema. Mnakumbuka mfano wake wa Eagle na chicken. Mimi namuita mama wa Eagle. Unakumbuka mama wa Eagle alikuwa analazimisha urafiki, sio? That's how you should do. Kuna wengine hapa mkitoka library ni darasani, ukitoka darasani ni kwenye cafeteria, cafeteria umeenda zako bwenini, huna story na mtu. Ni mchawi tu ndio anafanyaga hivyo. Usifanye. Ngoja kwa Mwenyezi Mungu alivyokuumba, hajakuumba ufanikiwe peke yako. Wewe sio jini. Hata majini yana network. Hey, kuna jini makata, si jini mahaba, wanajuana wale. Shauri yako. Kuna watu ni wakuda, hebu sema mkuda. Hebu mgonge, mwambie jirani yako sio mkuda wewe. Ha! Anashika vitabu vikubwa vikubwa vile, ndio yuko hapa tafikiri profesa mtarajiwa. Wewe wacha maneno. Ebu jichanganye. Learn how to network. Utakuwa mtaalamu wa viwanda sawa, lakini hivyo viwanda ukitengeneza na atakuja kuchukua. Na atanunua bidhaa zako. Unamfanyia ukuda mwenzako mkiwa chuo, ukamaliza yeye ndio human resource manager na ndio umeenda kuomba kazi. Ngoja nikwambie. Inatakiwa ili ufanikiwe kirahisi, ukiwa kazini au ukiwa kwenye biashara, uwe na uwezo wa kumpigia mtu simu na akakupa majibu ya swali unalolitafuta bila kustruggle. Si unanielewa hiyo? Sasa najua shule imewafundisha tofauti. Shule haikufundishi networking. Shule inakufundisha kuwa mchoyo. Hata mtihani unaambiwa fanya mwenyewe. Unaona sasa, ukichungulia unaambiwa umechiti, unatolewa, una disco. Lakini kwenye biashara ni tofauti. Unatakiwa, kuna kitu kinaitwa teamwork. Lazima ushirikishe wenzako ndio mfanikiwe. Sasa ndio maana wasomi na kwa ngumu sana kufanikiwa kwenye biashara.
Ukienda Dar es Salaam kule Kariakoo, wanaofanikiwa kwenye biashara ni watu ambao wamesha darasa la 7, form 4 kumaliza. Ukienda Posta ndio wana masters, wana PhD. Lakini kinachotofautisha ni income. Hao wengine wananunua vitu cash cash. Cash cash. Turnover ya mji wa Dar es Salaam inaendeshwa kutoka Kariakoo. 80%, more than 80%. Lakini ukija Posta ndio hao sisi tuna masters kidogo na nini. Sasa sijasema kusoma ni vibaya. Hapana, ni vizuri kusoma. Ila ukiwa unasoma jifunze pia. Unatafuta makaratasi meupe, kuna makaratasi yanaitwa na rangi nyekundu, inabidi ujifunze kuyatafuta yale. Huyu ndo ameelewa sasa, mpigeni makofi. Mimi sijasema usisome, soma, maana mimi mwenyewe nimesoma. Ila unaposoma sana unatafuta makaratasi meupe, si ndio? Vinaitwa vyeti vile, si ndio? Na hivi saizi kuna zoezi la uhakiki wa vyeti, na unataka uwe navyo kweli, cha ubatizo, cha kupiga kura, si cha nini, viko vimejipanga ba. Vyeti, vyeti, vyeti. Na vingine unatembea navyo, ukitoa tu with honors, graduate see from where with honors. Ni vizuri. Lakini ukienda Posta leo, wale white scholar, people who are doing white scholar job, maisha yao ni magumu sana. Gari lilonalo sio kafikiri la kwake, ni la kampuni. Inawezekana hata mke aliye naye ni ya mkopo, huwezi jua. Ila Kariakoo ni cash cash sasa. Na wazungu wanasema money what? Pesa inaongea. Sio kama unafahamu hiyo ndugu yangu. Pesa inaongea na pesa ina masikio. Ukiita inaitika. Sasa kuna wengine unaiita inakuangalia, wewe sio mwenzangu, inaenda huko. Money talks. Hivi hamjawahi kwenda na kikao cha ukoo, alafu kikao hakianzi, mko wote ila kuna mmoja tu hajaja. Mnaambiwa jamani, kola hajatimia, hebu tusubiri kidogo, tusubiriane. Tusubiriane wakati tu. Kuna kijana anatokea Dar es Salaam sasa. Au anatokea Merelani huko sasa. Hajafika, huyo hajafika na ni mdogo. Wewe una miaka 40, yeye ana miaka 30, lakini yeye ndo anadetect kikao. Tatizo nini? Sasa jifunze ku network. Hivi unajua ndugu yangu, pesa yako anayo Bwana. Unajua hilo eh? Sasa kaa naye vizuri huyu. Inawezekana tatizo unalolitafuta kulisolve, jirani yako tayari ana majibu yake. Kuna wengine hapa mna idea nzuri sana, lakini hamna pesa. Kuna watu wana pesa lakini hawana idea. Ukiweza kuwakutanisha hao, mambo yameenda mswano. Lakini utawezaje kuwakutanisha watu kama we mwenyewe huna networking skills? Sasa najua kuna watu wanaitwa phlegmatic. Mnawajua phlegmatic? Walimu mpo? Mnajua zile aina nne za watu? Sanguine, melancholic, phlegmatic, choleric, mnawajua? Phlegmatic naturally ni watu ambao hawaongei. Sanguine wanaongea, ndio makomedian yao. Lakini phlegmatic haongei. Yaani mnaweza mkaa hapa mkaongea yeye hapa kama mlivyosema. Sasa hata kama ni phlegmatic, jifunze ku network. Maana hiki ninachokiongea hapa ni skill. Na nasema all skills are what? Are learnable. You can learn. Mimi tukikaa hivi sio mwongeaji. Zamani nilikuwa naongea, lakini baada ya kujifunza siongei sana. Kwa mnaweza mkampiga story, mimi nawaangalia, tunawasikiliza zaidi. Okay. Okay. Ukiona nimechangia sijui. Lakini nikisimama inabidi niongee, si ndio? Na saizi ninalipwa kwa sababu ya kuongea. Jifunze siku zote kushirikiana na wenzako. Na ili uweze kufanikiwa unahitaji watu. Hebu sema watu. Na ili uweze kufeli unahitaji pia watu. Kuna watu siku zote watakuwa ni kuvuta tu chini. Hao waepuke kama ukoma. Kuna watu ambao kila siku mkikutana, kila siku yeye ana shida ya hela tu. Eh bwana, una buku la karibu hapo? Kila siku wewe mwambie ziko mbali na buku ya mbali tu. Hajawahi kununulia lunch hata siku moja. Mmetoka out, ikifika muda wa kulipa bili anajifanya anapokea simu. Halo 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 halo. Mwambie baada ya kuongea na simu bili na kuhusu hapa. Sitaki kutuletea hapa. Jamani, asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Hi,
Asante sana kwa kuangalia video hii, na kama umeipenda tafadhali ipe thumb up, na pia kumbuka kushare na watu wengine ili waweze kupata ujumbe huu huu. Na kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Make sure that you are subscribing.